Lakini ukala maharage, Qur'ani utakapopata matatizo, Qur'ani itakuhukumu matatizo umejitafutia mwenyewe, kwa sababu unajua wazi ukila maharage unaendesha chooni tuondoke kwenye bafu. Trrr, nini ba maharage mimi yananiletea matatizo. Kwa hivyo ina maana Qur'ani inakwambia moja kwa moja umejidhuru. Halalan tayyiba, kuleni halali alafu ile kwa nzuri, kula halali. Watu wa kwetu sasa hivi wamekuwa hawana adabu, hawali halali. Ukiona watu wanakosea adabu, hawaheshimiani, wanaishi kama wanyama, hawali halali. Watu watakapokula halali watakuwa wanapendana, heshima, nadhari, watu watakuwa na afya nzuri. Mtizame mtu anapokula halali mpaka sura yake utamuona, sura ile inabadilika anapokula halali. Na halali inatibu maradhi mengi, kibri, jeuri, kujiona. Halali inatibu. Lakini leo hataki kula halali. Halali inatibu mpaka mtu ibada zake zinasafishwa kwa halali. Manijitana baharam khalasa dinu, atakayejitenga na haramu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khalasa dinu, huyo ameitakasa dini yake. Dini haitakaswi kama tunavyosema labda kwa kusali watu wengi. Haramu watu tukajitenga nayo, basi wallahi unasafisha. Kuna tiba ambayo inapitia mimea ile, baada ya matunda kuna mimea, kuna shokishoki dawa. Sasa hivi shokishoki nazo zinabwa moto. Kuna karafuu ambayo ndo tunayo dawa kubwa. Kuna kitunguu maji, kitunguu swaumu, vyote hizi ni dawa. Kuna maji ya madafu. Lakini ndio tulikuwa tuna minazi yetu miaka inafika miaka 150 minazi. Tukaja tukadanganywa danganywa, tukaletewa minazi kibete. Sasa hivi tunakoma, unakunywa maji ya dafu kama mkojo wa komba. Tunayo tele shauliwa minazi. Haina maana yoyote. Mtu ana minazi shamba zima, haina faida yoyote. Sasa hivi ina maana kupata ile minazi ya asili iko wapi? Watu asili wanaziua, wanaziondoa. Tulikuwa tuna asili zetu. Hata ukikuta hata tabia, tulikuwa tuna tabia zetu. Sisi tulikuwa tuna tabia zetu. Kila samaki utakuwa na tabia zaidi ya upole. Na ndio maana zamani tulikuwa tunaitwa watu wa Zanzibar katu tuloregea regea tunaonekana. Kumbe kula samaki unakuwa unastahi vya mtu. Samaki ukila sana nyama inaleta madhara. Na mtu anapenda sana kula nyama hata kama ni halali. Ng'ombe ni halali, lakini ukiwa unapenda kumla sana nyama ya ng'ombe, baadaye unaweza kuwa jeuri. Tizame ng'ombe alivyo yeye. Na ndio maana unakuta anapenda kula sana vitu kama hivyo, nyama na nini, unamkuta mtu jahili hata umueleze vipi, unamkuta kama ng'ombe kahamaki hivi. Kila kitu kina kiwango chake. Usile sana nyama ya ng'ombe. Tena hata daktari anaweza kukwambia, kwa sababu Uislamu ndio uliofundisha habari za medical. Kila kitu sisi Waislamu. Lakini hatuvitumii vifaa. Nyama ya ng'ombe, kuna ng'ombe nyama yake nyekundu, mbaya zaidi, nyama nyekundu kuila mara kwa mara. Kwa hivyo halalan tayyiba, iwe halali nyama ya ng'ombe, lakini tayyiba kuila kidogo kidogo ndo uzuri. Usipendelee kula sana nyama ya ng'ombe kila wakati. Kwa unakula tu nyama ya ng'ombe, baadaye utakuja kubadilika. Pendelea kupata samaki. Wenzetu wanamtafuta samaki, kuna nchi wanatafuta samaki. Leo wazungu wakija hapa wakifanya utalii wao, sijui nini, wanaagizia masamaki tu, mapweza wanakula wao, masamaki wanakula wao. Sisi tunanunua kipweza kikia na mwezi wangu ambia 500 hicho. Kikia cha pweza 500. Mkuyati unaambiwa hamna mkuyati wala nini. Kuna dawa inatiwa ile inaitwa jinamoto. Ajinamoto. Ajinamoto inatiwa kwenye supu, kwenye michuzi sasa hivi. Kama zamani walivyokuwa wakitumia ndimu ya Mchina. Ndimu ya Mchina iliwamaliza watu. Kila wakiona utamu na huku utamu, haya. Kila wakiona utamu na huku utamu, haya. Kila wakiona utamu na huku utamu.